Okay, mwimbaji kutoka kwenye industry ya Bongo Flava, TID au unaweza kumuita Top in Dar. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha akionekana kama amepigwa fulani hivi, kama ana majeraha usoni, alafu nguo yake aliyokuwa amevaa ina damu. Alafu akadai kwamba amepigwa na majambazi. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram aliandika caption inayosomeka hivi: washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. Inahuzunisha, jambazi anaweza kukufanyia chochote sababu yeye jambazi, na yuko na backup za kijambazi. Alafu aka hashtag revenge of the ninja. Ukifuatilia kwenye ukurasa wa Twitter wa mtangazaji Maulid Kitenge, amepost picha ya TID alafu akaandika pole sana legend TID. Hichi kipigo kamanda wa Dodoma anakiita cha kuchakaa aisee. Of course ukipitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram kuna comments nyingi sana zikitaka kujua ni nini kimeendelea mpaka TID amepigwa. Kuna comment ya Wolper Stylish ambaye alicomment akasema pole TID. Kuna Petit Man wa Kuacha aliandika mzee pole sana. Alafu kuna DJ Fetty naye aliandika doh pole sana. Kuna Fid Q aliandika pole sana mzee Kigogo, wishing you a speedy recovery. Kuna comments nyingi nyingi sana huku zikimpa pole na wengine wakiwa wanajiuliza ni kitu gani hasa kimemfanya TID mpaka kufikia hatua ya kupigwa. Unaweza ku drop comment yako hapo chini kuhusiana na tukio hili zima la TID, lakini sisi kama AYO TV tutahakikisha tunamtafuta TID popote pale alipo ili aweze kuzungumzia kuhusiana na picha hii ambayo ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo watu wengine wanadai kwamba huenda ikawa ni ngoma mpya au ni filamu anafanya na vitu kama hivyo. Majibu yote atakuwa nayo TID. Facebook, Instagram na Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo, ili kuendelea kupata more stories na updates kama hizi. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.